السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فلقد فاز المتقون. يقول صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله سبحانه وتعالى في من عنده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: من غدا إلى مسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه كان له كأجر حاج تام حجته. Ni waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kuna swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah wakiwa wana vazi la uchamungu. Thumma ifahamike kuwa tupo katika ibada adhima dhata sha'nin qawi, ibada ambayo ni kubwa, nafasi kubwa, nguvu. Fayambaghi alaina ikhlasu niyya, takiwa tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ile iwe ibada yetu hii khalisan liwajhi. Ibada ya kusoma ni katika ibada ambazo ni nzito kwa wengi katika wanadamu, kwa inahitaji mujahada, kadhalika sabru. Ni ibada ambayo inahitajika watu wapambane Ni ibada ambayo watu wanahitajika wajue kuwa bila subra huwezi ukafanikiwa. Ni jihadi iliyowashinda wengi, na ndio maana akasema Abu Darda rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan, man ra'a anna al-ghadwa war-rawaha ila al-ilm laysa bijihad fi sabilillah faqad naqasa aqluhu wa ra'yuhu. Atakayeona kwamba hiki tunachokifanya kusoma na kusomeshana, mtu akawa ametenga muda mamoja ni asubuhi au jioni, katenga muda wake kwa ajili ya kusoma dini ya Allah, atakayeona kwamba hicho anachokifanya sio katika jihad, basi huyo mtu akili zake ni finyu na rai zake hazitakiwi kuchukuliwa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ghada ila masjidin la yuridu illa an yata'allama khayran au yu'allimahu kana lahu kaajri hajin tamin hajjatu. Atakayetoka nyumbani kwake na kuelekea msikitini, ikawa hakuna kilichomtoa katika biashara yake, kikamtoa katika nyumba yake, kikamtoa katika sehemu yake na kuja msikitini hapo, illa an yataallama khairan au yuallimahu, isipokuwa kilichomleta msikitini ni yeye kusoma jambo la kheri au kufundisha jambo la kheri, basi Mtume anasema mtu huyu anapotoa mguu wake kurejea, ima ni katika biashara yake au katika familia yake au sehemu yake, ala kulli hal, katoka hapa msikitini, Mtume anasema anatoka ili hali mtu huyu ana ujira sawa sawa na ujira anaopata mtu aliyeenda kufanya ibada ya haji, tena hija iliyokubalika. Na alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhajju almabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija iliyokubalika haina malipo zaidi ya pepo. Kwa hiyo wewe uliowafikishwa na Allah kuhudhuria katika kikao hiki na mfano wake, basi mshukuru Allah, mshukuru Allah kwa kuwa hadhir ili uweze kufaidika. Na wallah haulingani wewe uliyekaa hapa, hata kama utatoka patupu hujaelewa kitu, hautolingana na mtu aliyefanya biashara kwa kipindi hicho akapata zaidi ya milioni 2, hautolingana naye. Liannaka fil ibada, wewe upo katika ibada, watengeneza al-akhira al-baqiya, unaitengeneza akhira yako yenye kubaki, na yeye anapambana liyajida dunia azaila, yeye huku apambana ili apate dunia ya kuisha. Yauman Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah alimuuliza mmoja katika wanafunzi waliohudhuria kikao chake, akamuuliza umeelewa nini? Akasema mimi sijaelewa kitu chochote. Taibu, kwa nini unahudhuria? Akasema ninahudhuria kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hum qaumun la yashqa jalisu au la yashqa bihim jalisu. Katika hadithi ndefu ambayo imeelezea Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kuhusiana na ubora na fadhila ya ilmu, au wale waliokaa katika vikao vya ilmu kama hivi, malaika miongoni mwa malaika wanapokuwa wamefikisha habari wakaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hadithi al-Qudus, Wakaulizwa na Allah walioulizwa na majibu, lakini mwisho wa siku Allah anaposema basi nimewasamehe wale waliokaa katika kile kikao, nimewasamehe na nimewapatia yale wanaoyaomba. Malaika miongoni mwao wanasema, lakini kuna mtu katika wao amekaa tena anasema ni abdun khata'un, ni mja tena mwenye makosa, amekaa nia yake si kusoma, amekaa tu na wao, kilichomkalisha pale ni haja, ana shida, ima amekaa anasubiri aombe mchango au amekaa anasubiri mtu aliyepeana miadi, ala kulli ana shida zake zilizomkalisha hapo, hayupo kwa ajili ya darsa. Allah akasemaje? Hum qaumun la yashqa jalisuhum au la yashqa bihim jalisuhum au kama qala. Yoyote mwenye kuhudhuria katika majlis kama hizi, vikao vya kiilmu, vyovyote vile atakavyokuwa, ameelewa hajaelewa, kilichomleta ni kufanya ibada hii ya kusoma au sio, lakini Allah asema naye pia nimemsamehe, kwa sababu hao waliokuja kwa ajili ya kusoma ni watu ambao hawezi akapotea yule ambaye amekaa pamoja na wao. Sasa nimeona nitangulize mukaddima huu ili tuelewe kuwa tupo katika ibada na kuna hadhira, ili tuwe tuhudhurishe mioyo zetu, fikra zetu, masikio yetu, na tuelewe kuwa tupo katika ibada ambayo inahitajia subra. Wa muhadharatuna kama sami'tum biunwan maana al-i'tisam bihablillah jami'an. Maana al-i'tisam, unwani ya muhadhara taban ni masala mazito, masala makubwa, masala ambayo qad la akunu min almuhaddithina fihi, iwezekana si miongoni mwa ambao wanatakiwa kuyazungumza, lakini kwa kunukuu aqwali za ulama na maneno ya ulama nikaona kuna haja hasa katika hali tuliyokuwa nayo ya kukumbushana kuna masala haya. Na muhadhara huu ni utakuwa umejazana maneno ambayo aliyozungumza Sheikh Bandar ibn Suleiman Al-Khaibari hafidhahu Allah Ta'ala katika muhadhara wake Al-Qayyima. Watu warejee katika muhadhara huo sababu fi faida kathira. Awala, kabla ya kuingia katika samimi muhadhara, tuanze na mukaddima ambayo alianza nao, linarifa manzilata wa makanata al-i'tisam bilkitab was sunna walislam kakul. Tuanze na mukaddima au utangulizi wa kuelezea nafasi ya kushikamana na Qur'ani na Sunna au kushikamana na Uislamu kwa ujumla. Lianna hadha lahu atharun ala alfard walmujtama. Kwa nini tuanze kuelezea nafasi na daraja ya kushikamana na Qur'ani na Sunna? Sababu hili masala ya kushikamana na Qur'ani na Sunna ni masala ambayo yana athari kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla. Wadhālika li'anna al-farda yata'arradu lahu ila al-ibtila'at wal-fitan wal-mawaqif Allati tuhitu bihi min kulli janib. Kwa nini tuelezea haya? Kwa sababu mtu mmoja mmoja tu binafsi, hatuzungumzii jamii, mtu mwenyewe huwa anakutana na mitihani tofauti tofauti, anakutana na fitna mbalimbali, anakutana na maukifu ngumu ambazo zimemzunguka katika kila pembe katika maisha yako. Mitihani ni mingi, fitna zinazotukumba ni nyingi, balaa na mitihani vinavyotukumba ni vingi. Wa hadhihi dunya lam tasfa la lisalihina wala hatta lilanbiya. Hii dunia hii kama alivyoelezea hafidhahullah, asema ni haijawahi kumnyokea mtu yoyote, si watu wema wala hata manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakuwahi kupata maisha kwamba yamenyooka, hawajatiwa mitihani, fitani hazijawakumba, pamoja na kwamba wao ni maasum, manabii, mtume wa Allah tabaraka wa taala, ma auliya Allah wapo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hutopata kwamba waliishi duniani bila mitihani, hawakukumbwa na fitna mbalimbali, ima duniawi, sawasawa ni fitna za kidunia au sawasawa ni fitna za kidini. Na hao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala au watu wema. Walakin baada hadhihi dunya imma na'imun abadiyun sarmadiyun li ahli al-iman wal-islam. Baada ya dunia hii zitakuwepo neema za kuendelea kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Waislamu waliokufa na Uislamu wao sahihi. Wa imma afana Allah wa iyyakum adhabun amadiyyun sarmadiyyun li ahli an-nifaq wash-shiqaq wal-kufri wat-tughyan. Na imma ziwepo adhabu za moja kwa moja kwa mtu yule yule, kwa wale ambao ni wanafiki katika dini au makafiri, ni mamoja ni kufaru asliyu au kufaru shia almal'una au waovu kwa ujumla. Hadha min jihati alfard, yani hapa tuzungumzia katika upande wa mtu mwenyewe. Kwa nini? Li'annahu huwa alladhi yuhaddidu masira imma bil-iman au bil-kufran. Sababu mtu mwenyewe, yani wewe hapo ulipo, ndio unajitengenezea wewe mafikio yako, unajiwekea mipaka, mazingira, mikakati ya kuwa muumini mwenye kumwamini Allah au kukubaliana na nini, na ukafiri wa kutomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kisha asema rahimahu hafidhahu Allah ta'ala, wala yastati'u al-'abdu an yuhaddida masirahu bil iman illa an ya'tasima bihablillah azza wa jalla alladhi huwa dinuhu alqawi. Kisha ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani wewe ukawa na mkakati wa kukufikisha katika imani ya sawa, imani aliyokufa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani waliokuwa nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na wema wafuasi wa mitume. Huna namna wewe Ya kuweza kufikia imani hiyo isipokuwa kwa njia moja ya kushikamana na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna namna ya wewe kuwa ni katika watu waliomwamini Allah tabarak wa taala, waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, walioamini kuwa Uislamu ndio dini ya kweli ya haki, dini aliyokubali Allah jalla wa ala, isipokuwa njia ya wewe kushikamana na kitabu cha Allah. Wa hadha al-amr, ay amru tamassuk bil kitab was sunnah, laysa maqsuran ala al-fard wahda. Haya masala ya kushikamana na Qur'ani na Sunna si masala ambayo yanatakiwa kuishia kwa mtu mmoja mmoja abada, bali anna al-i'tisama bil-kitabi was-sunna wa tamassukan bihi yadhharu atharuhu jaliyan liman tamassaka wa salban liman taraka ala al-mujtama. Masala ya kushikamana na Qur'an na Sunna ni masala ambayo athari yake inadhihiri, athari yake inadhihiri, si ndio? Kwa yule ambaye atakuwa ameshikamana na Qur'an na Sunna, au jamii iliyoshikamana na Qur'an na Sunna, athari zake njema nzuri zinadhihiri. Lakini pia kwa wale ambao wameachana na Qur'ani na Sunna, wattaba'u ahwa'ahum, araa rijalihim au a'immatahum au istihsanati a'immatihim, kadhalika inadhihiri katika jamii athari mbaya. Tuelewana ikhwan, kwamba tukiichukua jamii iliyoachana na rai za watu, ikaachana na mapendekezo ya watu, ikaachana na matakwa ya watu, tukaiweka hapa, ikashikamana na Qur'ani na Sunna, tukaiweka hapa. Tukachukua jamii iliyoacha Qur'ani na Sunna ikashikamana na rai za watu na mapendekezo ya watu na matakwa ya watu ni mamoja kwa maslahi wanaoyatafuta kwao au kwa ujinga waliokuwa nao, basi athari za wawili hawa au jamii hizi mbili zitakuwa ni athari tofauti. Fahimtum? Tayeb. Fa inna tamassuka bilkitab was sunna yusbihu almujtama'u mujtama'an wahidan saffan wahidan ala qalbi rajulin wahid. Miongoni mwa athari zinazopatikana kwa wale walioshikamana na Qur'ani na Sunna, miongoni mwa athari kubwa inayopatikana ni ule umoja, ule umoja sahihi, kwamba ikiwa watu au jamii fulani itakubali kuachana na rai, mapendekezo ya watu, matamanio ya watu, ikashikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi hiyo jamii itakuwa jambo lao ni moja, itakuwa ni jamii yenye umoja sahihi, kana kwamba matendo yao, kauli zao, mapito yao kana kwamba ni mtu mmoja. Fahamiana? Qala wa hadha dhahirun عندما سجل المسلمون الأوائل سلف الصالح رضي الله عنهم سؤددا Adhima wa makanatan marmuqatan aliyatan rafi'a عندما تمسكوا بكتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وعضوا عليها بالنواجذ والتمسوا العزة بدين الله فأعزهم الله. Leo tuna changamoto kubwa na hali imekuwa ni mbaya mno. Unyonge na udhaifu tuliokuwa nao uko wazi dhahiri, lakini tiba ni nini? Tiba ni ipi? Tiba haitopatikana kwa kuwatazama watu ambao wana fikra zilizoanzia kwao. Tiba hata kama katika macho ya watu itaonekana wako wanaenda sawa. Adribu lakum mathalan, ukienda kwa mtu ambaye hajui dini, hasomi dini, si ndio? Ukaenda ukamwelekeza maendeleo wanaoyatumia Ansaru Sunna kuwaonesha Waislamu kuwa wao wamepiga hatua, si ndio? Mtu ambaye hajasoma atasema kweli Uislamu unapiga nini hatua? Sababu atakuita atakwambia hizi ni shule za Waislamu, si ndio? Hizi ni hospitali za Waislamu. Tayeb. Lakini tuna wabunge, tuna walimu, tuna madaktari wametokea humu. Kwa akili ya haraka haraka utasema kwa kweli Uislamu unapiga hatua kwenda mbele, si ndio? Lakini tayeb, swali ni moja, hii hali iliyowapelekea wao kufikiria kuanzisha hayo, si ndio? Umeona ni wanyonge, wadhaifu, hawana nguvu, hawana utukufu. Tutatokaje katika unyonge huu? Walifikiria wengi fikra nyingi tofauti tofauti. Tuchukulie hawa walioenea katika jamii yetu, wao wakachukua fikra za wale waliofikiria, wakaona kwamba lazima tuwe na madiwani, tuwe na mabunge, tuwe na walimu, tuwe na madaktari, tuwe na shule hospitali zetu, tuwe sijui na kazi. Ni mfumo sawa ambao unaonekana wa kwenda vizuri, lakini hiyo hali iliyokupelekeni nyinyi kufikiria hivi ni hali ambayo haikuwakuta Mtume na masahaba? Hadha suali wahid, tufahamiana. Hiyo hali iliyokupelekeni nyinyi kufikiria hilo, hiyo hali masahaba haikuwapata. Mtume na masahaba zake hawakupatwa na hali hii, walipatwa na hali hiyo tena zaidi ya hali. Tayeb, walifanya nini? Hiki mlichokifanya nyinyi ndicho walikifanya wao? Ikiwa aljawabu la, basi akhtatu. Kama jibu ni kwamba hawakufikiria haya, basi mmekosea. Tufanye nini? Tuangalie wao yalivyowapata, walifanya nini? Ndio maana hapa asema miongoni mwa athari anasema fa inna tamassuka bilkitabi wa sunna, kushikamana na Qur'an na Sunna, yusbihu almujtama'u mujtama'an wahidan, itakuwa jamii ni moja, jamii ni moja, kauli yao ni moja, malengo yao mamoja, ufahamu wao ni mmoja, matendo yao ni mamoja. Lakini unzur, Walifikiria kwa unyonge na udhaifu waliokuwa nao, wakaacha Qur'ani na Sunna. Kila mmoja akatumia fikra zake na rai zake. Sahihi. Huyu akaona ili ile nguvu waliokuwa nayo masahaba, ile izza waliokuwa nayo, hatuwezi tukaifikia mpaka tuwe na mifumo kama mifumo iliyopo. Huyu akaenda na mstari wake, huyu naye akasema hapana, ili tufike hapa ni jihadi kwenda mbele. Kashika mapanga, kashika rungu, wakujilipua kajilipua, hao nao wakaenda na mkondo huu. Wakaja wengine akasema hapana, lazima na sisi tuwe na sheria, tuwe na nini, na siasa. Kwa ikaanzishwa siasa batila, hali ya kuwa kulikuwa na siasa aliyoiacha nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wengine nao wakasema hapana, ili tuweze kufikia kule lazima tufanye dawa. Kwa ikawa mvuta bangi, mlaunga, mnywa pombe, mzinifu, wote ni dawa. Umesoma hujasoma, tukafanya dawa. Ni mifumo, lakini imetokamana na fikra za watu. Sasa hapa anasema ili kupata jamii moja, umoja wa kweli, tuangalie mifano iliyokuwa wazi. Anasema wa hadha dhahirun indama sajjala almuslimuna alawail radiyallahu anhum suqdadan adhiman wa makanatan marmuqatan aliyatan rafi'a. Hili liko wazi pale ambapo wale Waislamu wa mwanzo walivyoweka historia kubwa nzuri yenye utukufu. Tuelewana? Tena historia iliyokuwa inahitajika watu waanze kuifuatilia ili wafike walipofika. Ni muda gani walifikia hiyo izza, huo utukufu? Kwa wanyonge walipigwa, walikufa watu, tena mbele ya macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliadhibiwa, wengine walibanikwa kama samaki anavyobanikwa au kuku. Kwa hali tukisema hali mbaya, basi wao walipatwa na hali mbaya zaidi kuliko hali mbaya tulizokuwa nazo. Wewe una hali mbaya ipi? Unakalia kwenye kochi kama hivi, unakula, unakunywa, unaswali Jumaa, swali jamaa, swali Idi, ndio adhana, mkeo anashindwa kujistiri kwa sababu ya ujinga wako, si kwamba kuna aliyekuzuia. Kisha ukishiba unaanza kuropokwa, unakaza, tufanye hivi, fanye hivi. Qala indama tamassaku bikitabi llahi azza wa jalla wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa 'addu 'alayha bin nawajid, kipindi ambacho hao masahaba walishikamana na kamba ya Allah kweli, si ujanja ujanja. Hawakushikamana na kitabu cha Allah pale ambapo kimewafikiana na matamanio yao. Ilivyokuja upande wa kwamba matamanio yao hayaendani na Qur'an, wakaacha Qur'ani na kufuata matamanio yao. Abada, hawakuwa waongo, walikuwa ni wakweli katika swala la kushikamana na Qur'ani na Sunna. Kwa anasema walivyoshikamana na Qur'ani na Sunna, tena ukweli wa kushikamana nayo, waltamasu al-izza bidinillah fa'azzahum Allah. Hawakutafuta utukufu kwenye siasa, hawakutafuta utukufu kwenye hao mashule au mahospitali, hawakutafuta utukufu kupitia watu wenye nafasi zao, wenye vyeo vyao, abadan.
Lakini iltamasu al-izzata bimadha? Bidini llahi fa'azzahum Allah. Wao walitafuta utukufu kupitia dini ya Allah. Allah akawapa nini? Akawapa utukufu. Nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam, fa in ibtaghayna al-'izzata bighayri al-islam adhallana Allah. Inna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema sisi ni watu tumetafuta utukufu au tumepata utukufu, Allah ametutukuza kupitia dini yake. Ikiwa tutautafuta utukufu katika vile visivyohusika, basi Allah atatudhalilisha. Mpaka hapa tuona udhalili tuliokuwa nao umetokamana na nini? Lamma ramaina alkitaba was-sunna wara'ana adhallana Allah. Tuliotupa Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotutangulia katika migongo yetu, tukaanza kuangalia mapendekezo ya fulani, yule ana nafasi fulani, tukaanza kuangalia rai ya fulani kwa sababu yule ana kitu fulani, tukaanza kuangalia kwamba mapito ya fulani kwa sababu yeye alikuwa. Ndio hili shimo tumedumbukia. Nasallallahu salamata wal afia. Qala fadanat lahum albilad wa khata'a lahum alibad, walivyopambana wakaangalia Qur'ani na Sunna, wakawa hawaangalii jambo lolote, basi mwisho wa siku miji iliwanyenyekea, wakafungua miji iliyoonekana kulikuwa watu wanaiogopa, lakini kupitia Qur'ani na Sunna, izza aliyowapa Allah tabaraka wa taala, hiyo miji ilionekana ni mnyonge dhaifu, wakaikusanya waja wa Allah wakawa chini yao. Wasajjalu su'dadan wa tarikhan majidan adhiman fi fatratin zamaniyatin qasira, wakawa kwa mfumo huo wameweza kujikusanyia nafasi kubwa, utukufu, lakini pia wakawa wamesajili au wameweka historia iliyokuwa nzuri tena kubwa, fi fatratin zamaniyatin qasira, tena kwa muda mchache mno. La lijuhudi, hawakufikia hapo kwa sababu ya juhudi yao ya kibinadamu, inma huwa at-tawfiqu min Allah azza wa jalla, kilichowafikisha hapo ni taufiki kutoka kwa Allah. Ya ikhwata, barakallahu fikum, vile ambavyo tunafahamu kuwa hakuna kitu kikubwa kinachopanda kwa Allah kama ikhlas, basi tuelewe kuwa hakuna kitu muhimu sana ambacho kinashuka kutoka kwa Allah kuja katika ulimwengu huu kama taufiki ya Allah. Kwa ingelikuwa ni juhudi zao za kibinadamu, basi hawa nao walizifanya juhudi zao za kibinadamu, tusingeendelea kuwa madhalili, tusingeendelea kuwa wanyonge na madhaifu abada. Lakini kilichokosekana ni hiki kwamba li'annahum akhadhu al-asbab al-musila ila hadhihi al-'izza fa asbahu sadat al-'alam wa asbahu min as-sadat fi al-awliya. Kilichowafikisha hapa ni kwamba wao walizichukua sababu zinazowezekana, sababu ambazo ni zenye kuwafikisha katika nini? Katika izza, katika utukufu.
Wao walitafuta utukufu kupitia dini ya Allah tabarak wa taala, na Allah akawafikisha huko. Wakadhalika asbaha a'da'uhum biha yahabunahum, lakini pia sio kwamba walifikia utukufu tu, la, maadui zao pia, maadui wa Waislamu zama hizo walikuwa wakiwaogopa. Someni tarehe mtaona haya. Wa idha dhukira almuslimuna fi sabiq yudrabu lahum alfu hisabin wa hisab, yani wakitajwa Waislamu wa mwanzo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru sisi kupita mapito yao, ni Allah al-azim. Dini iko wazi, dini iko wazi. Lau tungetuliza vichwa tukarejea katika Qur'ani na Sunna, haya tunayoyatafuta basi Allah angetupa. Allah jalla wa ala atwambia, asema wa man yushaqiqi rasula ish min ba'di ma tabayyana lahum al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ndio, hii ni aya ndani ya Qur'an. Yoyote ambaye atakwenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa tayari kisha bainishiwa kwamba hii si njia ya sawa, sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Allah akasemaje? Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na kisha hakuridhikana hilo pia akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Hii aya kipindi inateremka, waumini wanaozungumziwa hao ni kina nani? Barahiani ndio alikuwepo zama hizo kipindi haya inateremka. Ni Sayyid Qutb, ni Hasan al-Banna, Salman al-Auda, Safar al-Hawali au Qaradawi, ndio aya zinateremka, walikuwepo hao. Sasa kama makubali kipindi aya hii inateremka haikuwalenga hawa hawakuwemo, kwa nini tusiangalie njia hawa waumini? Kulikuwa na waumini zaidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajibuni barakallahu fikum. Kipindi hii aya inateremka, hao waumini waliokuwa wakiwazungumzia Allah jalla wa ala, ambao tunasema waumini wa mwanzo kuingia katika hii aya, ambao sisi tunatakikana kuwatazama mapito yao ni kina nani? Sahaba. Aya hizi fikra za hao nyinyi mmezichukua ili iwe kwa faida gani? Kwa lipi walilokuwa nao, yani kwa ufahamu gani waliokuwa nao wao ambao utazidi ufahamu wa hawa ambao tumeambiwa na Allah tuwafuate wao. Tena Allah asema ikiwa hatutowafuata wao, mapito yao, ufahamu wao, basi Allah asema nuwallihi matawalla, tutawaelekeza huko wanakotaka. Mtaendelea kupambana na mashule na mahospitali, mashule na mabunge na madiwani, sina kadha, mtapambana lakini hamtofika. Mtaendelea kujiua nyinyi, watakufa vizazi vyenu, mtavaa mabomu lakini hamtofika. Kwa nini? Sababu hapa kaishakata, hamna hii njia tuliyokuwa nayo, ya njia ambayo mnaikubali nyinyi si njia aliyoikubali nani? Allah tabaraka wa taala.
Wala si njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba leo wewe umekaa sasa kwenye nchi ya kidemokrasia, ndio kwenye nchi ambayo siasa yake ni siasa ya nini? Demokrasia, sawa? Kwa unataka utengeneze, ndio haya miongoni mwa madhara ya kuwafuata watu ni watu wanatengeneza fikra za umapinduzi hali ya kuwa hawajui. Hivi ndio tushawapata hao wabunge, tushawapata sijui hao madaktari, tushapata hizo shule, tushapata hizo nini. Nini kinafuata? Kwa sababu tunakubaliana kwamba hatuwezi kwenda bungeni tuambie sasa, kuanzia sasa hili bunge lote lina kina Abdurrahmani, hili bunge lote sijui kina Jumaa na kina Fatima na nini, hamna Paulo wala Joni wala. Sasa tunasema katiba yetu ni Qur'an na Sunna. Tutaweza? Mtaweza? Sasa kama hamtoweza, manake hiki ambacho mnatengenezewa nyinyi, kwa sababu tumeacha kuangalia Qur'ani na Sunna inatufundisha nini, tunachotengenezewa ni kuyaingia yale matatizo ambayo Mtume kaisha tahadharisha. Sisi hatutakii kutoka chini ya taa ya watawala, si ndio? Sasa mmeshakuwa hivyo, nini kinatokea? Si mtataka nchi muichukue? Kwa umapinduzi kwenu inafaa? Ndio hao vizazi vinavyoanza, ni hivi vizazi vilivyolelewa hivi hivi ndio vile unakutana navyo mtaani, eti viko vinaandamana. Lakini waulizeni, hebu tuonesheni ni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi amefungwa, amezuiliwa katika nini, katika shibi na wale mabwenyenye wa Kikuraishi miaka mitatu, miaka takriban mitatu, ana hamna kuuza wala kununua, hamna kuoa wala kuozesha, hamna kufanya biashara, hamna kufanya kazi. Nyinyi mtaendelea kukaa hapo, ima muache dini yenu au muendelee kuteketea mpaka wakala majani. Mlisikia Mtume anawaambia sasa tuandamane, ila leo hawaandamani. Mlisikia anasema tuweke migomo, ila leo kwa mifumo hii kwa hawa hatutofika abadan. Tayib, wanasema wa asbaha a'da'um biha yahabunahum, lakini maadui pia walikuwa wakiwaogopa. Qala walakin indama dabba al-ikhtilaf wa dabba al-iftiraq ودخل في هذا الإسلام من المنافقين من يظهر الإسلام ويبطن الكفر ويدس سمومه إلى أفراد الأمة، انقسمت الأمة وتشققت وضعفت ودب فيها الوهن. Anasema hiyo hali walikuwa nayo masahaba ilifika muda ikapotea, ile izza ikawa hamna tena. Muda gani? Anasema walakin indama dabba al-ikhtilaf wa dabba al-iftiraq, lakini kipindi sasa haya mambo ya kutofautiana yalianza kuingia, wadakhala fi al-islam min al-munafiqina man yudhhiru islamahu wa yubtinu kufrahu, wakaingia katika Uislamu watu ambao wanadhihirisha Uislamu wao na wafiche ukafiri wao, wayadusu sumuma, lakini wakati huo hajatulia, anaendelea kumimina sumu baina ya Waislamu. Mkasamatil umma, umma ukaparaganyika, wadabba fiha alwahn, na wakawa wamepatwa na ugonjwa wa wahmu.
Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wahnu tutaona maana yake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha. Mtume alisema zinakaribia zama mataifa yatakushambulieni, wale wasiokuwa Waislamu watakushambulieni. Tena anatoa mfano, anasema kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, kama vile watu wanavyoitana ila qas'atiha, wanavyoitana kuelekea katika sahani iliyojaa chakula, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki, huyu, mpaka inabaki sahani nyeupe. Zama hizi, zama ambazo watu wasiokuwa Waislamu, maadui wa Uislamu, wameingiza mambo yao katika Uislamu mpaka imebaki mtu anasimama hana katika Uislamu isiyokuwa ni jina tu la Kiarabu. Ndio zama tulizomo. Ni Abdurrahman, lakini la yusalli illa aljum'ati ila aljum'a, al-Eid ila al-Eid, au la yusalli abada. Tuna mtu ni Jumaa, swala zake ni Jumaa mpaka Ijumaa, au Idi mpaka Idi, au wasali kabisa. والعهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Mtume sallallahu alayhi asema ahadi iliyopo baina yetu sisi na hao wasiokuwa Waislamu ni swala. Kwa atakayeacha hiyo swala esh amekufuru. Kwa Mtume haya yanayotokea sasa, Mtume kashabashiri muda, kisha sema faqala qailun wa min qillati nahnu yawmaidhin. Mmoja katika masahaba akamuuliza Mtume sallallahu, sasa mpaka wanatufikisha huko, hali inakuwa mbaya hivi, sisi tutakuwa ni wachache? Qala bal antum yawmaidhin kathir, bali zama hizo nyinyi mtakuwa ni wengi wengi kweli kweli, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'i sayl, lakini wingi wenu hautakuwa na maana, utakuwa ni wingi sawa sawa na maji machafu ambayo yanakusanyika katika mfereji mvua ikinyesha. Unaweza ukaenda ukanywa, unaweza ukanufaika nayo. Mle ndani kuna kinyesi, mle ndani kuna mikojo, mle ndani kuna wembe, mle ndani kuna miti, mle ndani kuna kila aina ya takataka. Ndio haya wakitaja Waislamu wakasema sensa inasema Waislamu sijui mabilioni mangapi. Kwa hiyo kaangalieni misikitini inapoitwa darsa kwamba jioni msome, wale utakaowakuta mle darasani, kisha uniambie hao mabilioni ni Waislamu kweli? Inaitwa darsa katika hai, katika kijiji ambacho kina Waislamu 20, ikiitwa darsa, tena darsa ya tauhid, darsa ya fiqh, wanakuja Waislamu 4. Hicho kijiji kina Waislamu? Kwa Mtume sallallahu alielezea haya kwamba zama hizo nyinyi mtakuwa ni wengi, lakini wingi usiokuwa na maana, wingi ambao matendo ya Joni sijui Paulo ukiyatazama hayana tofauti na Abdurrahman na fulani.